Divine establishment. Tutaanza kujifunza divine establishment. Divine establishment. Divine establishment. Hallelujah. Kwa wale ambao ni mara yao ya kwanza kuwepo, divine establishment kwa Kiswahili ni nini? Ha? Kuthibitishwa kiungu. Sema kuthibitishwa kiungu. Sema kuthibitishwa kiungu. Amen. Tulianza kujifunza na tulikuwa tumefika mahali pazuri. Last week tulikuwa tumejifunza kitu gani? Tulikuwa tunajifunza viwango mbalimbali vya nini? Vya upako. Amen. Tukaangalia kitabu cha Ezekiel sura ya 47. Tulijifunza Mungu anapotaka kukuthibitisha atafanya agano na wewe. Lakini kabla ya kufanya agano na wewe anachokifanya ni nini? Anakupa upako. Akifanya agano na wewe anakupa cha kwanza kitu gani? Upako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya upako ni kuhakikisha agano alilofanya na wewe linatimia. Kuna watu wanaweza kusema Mungu aliniahidi kitu fulani. Mungu alisema na mimi kitu fulani, mbona hakijatimia? Kazi ya upako ni kuhakikisha kile ambacho alisema na wewe kinafanya nini? Kinatimia. Tumeelewana ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo nataka tuangalie kitu kingine. Kitu ambacho kinaleta uthibitishwaji au kuthibitishwa kiungu. Kitu gani ambacho kinatengeneza divine establishment? Cha kwanza ni agano. Sema agano. Sema agano. Jambo la pili nataka tuliangalie leo kwa muda mchache. Jambo la pili ni kukua kiroho. Sema kukua kiroho. Sema kukua kiroho. Ili Mungu afanye agano na wewe, kitu ambacho anakifanya ni kukukuza nini? Kiroho. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukua nini? Andika hiyo point. Kukua nini? Andika spiritual maturity. Spiritual maturity. Kuna watu ambao watatamani kuona Mungu anawatokelezea kwenye maisha na anabadilisha viwango vyao vya maisha, lakini utakuta wamebaki kwenye hilo hilo eneo la maisha kwa muda mrefu kwa sababu hawajakuwa kiroho. Kwa sababu Mungu akiwa anacheck viwango vyao vya kiroho anagundua hawajakuwa. Kwa hiyo Mungu anashindwa kuwaamini na vitu fulani vya kiungu kwa sababu hawajakuwa kiroho. Sema amen kama unanielewa. Sema amen kama unanielewa. Maana yake nini? Mungu kuna level atataka akupe. Kuna level ya utumishi atataka kuamini nayo. Kuna level ya biashara atataka kuamini nayo. Kuna level ya ndoa atataka kuamini nayo. But he will not trust you mpaka amepima viwango vyako vya kiroho. Hawezi akakupandisha except amepima viwango vyako vya nini? Kwa hiyo viwango vyako vya kiroho vinaamua Mungu akuestablish kwenye level gani. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kuna watu ambao Mungu anawapeleka kwenye level za juu kwa sababu ya level zao za kiroho. Kwa sababu ya level zao za kiroho. Kwa sababu ndani yao wamekuwa established. Moja ya kitu ambacho Yohana anamuombea Gayo, anamuombea kwenye waraka wa tatu wa Yohana. Naomba tuende pale. Waraka wa tatu wa Yohana, na naomba speed kwenye maandiko. Yohana wa tatu sura ya kwanza, iko sura moja. Anasema mpenzi, naomba uanze mwanzo. Mpenzi, mwanzo, anza mwanzo, mstari wa kwanza. Mzee Gayo, mpenzi nimpendaye katika kweli. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote. Sema ufanikiwe katika mambo yote. Sema ufanikiwe katika mambo yote.
Anasema hivi, na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe katika mambo yote kama vile roho yako ifanikiwavyo. So equation ya physical prosperity inaamuliwa na spiritual prosperity. Mafanikio yako ya wapi? Ya mwilini yanaamuliwa na mafanikio yako ya kiroho. Dimensions ambazo unafanikiwa rohoni ndizo ambazo zinaamua mafanikio yako ya mwilini. Kwa hiyo the more you prosper in the spirit, ndivyo ambavyo utafanikiwa wapi? Mwilini. Ukifanikiwa mwilini, unafanikiwa pia rohoni. Kwa hiyo Mungu hawezi akavuka mpaka wako wa mafanikio ya kiroho kukuingiza kwenye mafanikio ya kimwili. Wangapi wananielewa ninachoongea? Naomba Kiingereza mstari wa pili. Naomba ufanikiwe katika mambo yote. Na pale hajazungumza jambo moja. Maana yake kama ni afya, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba ufanikiwe kwenye afya kama vile roho yako inavyofanikiwa. Beloved, I wish above all things that thou may you prosper and be in health, even as thy soul prosper. Ufanikiwe katika nini? Mambo yako yote, kama vile your soul. Kama vile nini? Your soul inavyofanikiwa. Soul inavyofanikiwa. Mafanikio yako ya kwenye nafsi ndio yanayoamua mafanikio yako ya nini? Kwa hiyo ukitaka kutrigger mafanikio yako ya kimwili, lazima uwe na capacity ya kutrigger mafanikio yako ya kiroho. Umenielewa ninachoongea? Sema amen kama umenielewa. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo Mungu akitaka akufanikishe, ataanza kwanza na msingi wa mafanikio ya kiroho kwanza. Spiritual prosperity. Baba, nataka unibariki, nipe magari, nipe manyumba, nipe manini. Mungu ataangalia kwanza roho yako inavyofanikiwa. So atakupush kwenye mafanikio ya kimwili according na ile level ya mafanikio yako ya wapi. Fanikisha huduma yangu ipande, ikue, iwe na matokeo. Mungu anasema no, sitakuinua bila kucheki kwanza kiwango chako cha nini? Cha kiroho. Na ndio maana shetani ana attack maisha yako ya kiroho. Kwa sababu gani? Kwa sababu anajua ni foundation ya your physical prosperity. Na ndio maana shetani hataki umjue Mungu sana. Wamjuao Mungu wao watakuwa hodari na kutenda makuu. Watu walio hodari ni watu walio deep in the things of God. Ni watu ambao wapo kwenye kina katika mambo ya Mungu. Kwa hiyo moja ya prosperity ambayo unatakiwa kuwa nayo ambayo itakuestablish kwenye physical prosperity ni spiritual prosperity. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Angalia trend yako ya kiroho. Ile trend ulionayo ya kiroho ndio ambayo inakutengeneza kwenye trendings za kimwili. Kile ambacho unakiishi mwilini, kile ambacho unakuwa mwilini kinaamuliwa na vile ulivyo roho. Amen. Next time naomba nikisimama hapa asiwe anasimama mtu, asiwe anatembea tembea mtu. Ni marufuku kutembea nikiwa nimesimama. Kila mmoja mwenye sauti aseme amen. Kila mwenye sauti aseme amen. Beloved, I wish above all things that thou may you prosper and be in health, even as thy soul prosper. Ufanikiwe kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe kwenye huduma kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe kwenye ndoa kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ufanikiwe ofisini kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kwa hiyo kama kuna mtu atakuwa anataka mafanikio ya mwilini, jambo la kwanza ambalo ataliweka kuwa la msingi kwake ni mambo ya rohoni. Umefanikiwa kwenye maombi kwa kiwango gani? Umefanikiwa kumjua Mungu kwenye neno kwa kiwango gani? Umefanikiwa kuwa mtoaji kwa Mungu kwa kiwango gani? Ndivyo ambavyo unafanikiwa mwilini.
So ukicheki yale mafanikio yako ya kiroho, kwa sababu kutoa ni mafanikio ya kiroho, kuwa mtoaji ni mafanikio ya kiroho, kuwa mwombaji ni mafanikio ya kiroho, kulijua neno ni mafanikio ya kiroho. Kwa unapokuwa unacheki yale mafanikio ya rohoni ambayo Mungu amekuchukua, utaequate na maisha yako. Unaweza ukawa unajua kabisa hili ni swala la muda tu, mimi lazima nitoboe kwenye maisha. Kila unapoangalia mafanikio yako ya rohoni, I used to tell my wife, mimi ni bilionea, nikiwa napima viwango vyangu vya nini? Vya kiroho. So ninapojicheki in the spirit, nagundua ya kwamba mimi ni bilionea. So ninakuja kusema huku mdomoni kwamba mimi ni bilionea. Na ndio maana huwezi ukasema wewe ni bilionea kwa sababu watu wamesema wewe ni bilionea. Hujawahi kuona kuna watu wame rise kwa sababu hawajafanikiwa rohoni, huku mwilini wanavutwa. Kuna watu waliofanikiwa rohoni kwa uchawi, wanakukamata wanakushusha chini. Kwa nini wanakushusha chini? Kwa sababu kila wakija kukucheki rohoni wanakuta mwepesi. Kila wakija kupima rohoni wanakuta mwepesi. Sasa wanatake advantage ya kuwa mwepesi kukurudisha chini. Kwa hiyo lazima sasa mimi nianze kukua kwanza rohoni ili kuwa na nguvu mwilini. Unataka Mungu akuestablish kwenye politics, grow spiritually. Moja ya kitu ambacho kinamtofautisha Sauli na Daudi ni spiritual maturity. Kwa nini Sauli anafeli akiwa mfalme? Anafeli akiwa mfalme kwa sababu maturity yake ya kiroho haikuwepo. So hakuwa mwombaji. Sauli hakuwa mwombaji. Sauli alikuwa hajui neno la Mungu. Sauli alikuwa anadharau watumishi wa Mungu. Sauli alikuwa hathamini sadaka. Then Mungu anamweka kuwa mfalme. Ndani ya muda mfupi analeta mambo ya ajabu. Then Mungu anakuja anasema, ninajuta kwa nini nimemtawaza Sauli kuwa mfalme. Kuna wakati Mungu akikucheki anasema, ninajuta kwa nini nimempa fedha huyu mtu. Anaanza kutafuta kumuinua mtu mwingine, ni kwa sababu akicheki maturity yako haipo. Wangapi wananielewa ninachoongea? Akiangalia kiroho chako ni chepesi, na kwa sababu kiroho chako ni chepesi unakuta kuna vitu haviendi kwa sababu Mungu hajakuridhia. Wangapi wananielewa? Twende kitabu cha Yakobo, not Wagalatia sura ya 4. Wagalatia sura ya 4, tuangalie kuanzia mstari wa kwanza. Speed please. Wagalatia sura ya 4 mstari wa kwanza. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto. Awapo mtoto. Mrithi wakati wote awapo mtoto. Anasema hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Lakini nasema ya kuwa mrithi. Sasa kwenye Kiingereza natumia neno heir. Heir ni mrithi. Na mrithi ni mtu, neno ambalo linatumika haswa kwenye ufalme au mtu ambaye anatakiwa kuwa na vitu vikubwa. Amen. Anasema awapo mtoto hana tofauti na nani? Na mtumwa. Mara zote mtumwa ni mtu wa chini, ni mtu wa hadhi ya kawaida, si ndio? Lakini anasema hivi, huyu mrithi ambaye alitakiwa awe mfalme hawezi akawa mfalme kwa sababu ya utoto. Kwa sababu ya nini? Kuna vitu Mungu hawezi akakupa kwa sababu ya nini? Ya utoto. Naomba tuende mstari wa pili. Mstari wa pili. Bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati uliokwisha kuamriwa na Baba. Mungu amesema utakuwa mtu mkubwa. Anasema wewe utainuliwa, utakuwa mtu wa kimataifa, utakuwa na nguvu sana. Anasema hivi, sitakupeleka kwenye hiyo level mpaka umemachua. Anasema mrithi awapo mtoto ni kama mtumwa, hana tofauti na mtumwa. Ukimkuta mtu ambaye ni mtoto hajielewi kwamba hii mali yote ni yangu, Anaishi maisha kama ya mtumwa. Hajui kwamba haya mashamba yote ni yangu. Hajui ya kwamba ili jeshi lote ni langu. Kwa sababu gani? Ya immaturity. Immaturity ndio inakufanya usijue ahadi za Mungu kwenye maisha yako. Immaturity. Kwa sababu we ni mtoto in the spirit, kuna vitu hauvijui. Kuna mamlaka haunayo. Why? We ni mtoto. Ni kweli umezaliwa kwenye nyumba ya kifalme. Ni kweli baba yako ni mfalme, lakini kwa sababu we ni mtoto una tofauti na yule jamaa ambaye ni mtumwa tu. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu hawezi akafanya kwenye maisha yako akicheki akiona hali ya utoto iliyoko ndani yako. Angalia mstari wa pili, anasema bali yu chini ya mawakili. Hebu sema mawakili. Lugha nyingine ya neno mawakili ni wasimamizi. Maana yake utajiri wako unaweza ukawa mikononi mwa mtu mwingine. Kwa sababu wewe ni mtoto, anasema utajiri wako ambao ulitakiwa uwe mikononi mwako anapewa mtu mwingine ausimamie. So kuna mtu inawezekana saizi anaendesha gari yako. Inawezekana kuna mtu sasa hivi amekalia ofisi yako. Kwa sababu ya immaturity. Mungu anakusubiria ukue. Wangapi wanaelewa ninachoongea? For instance, wewe umekaa hapa na utajiri wako uko pale. Shida sio utajiri kwamba haupo. Shida ni wewe bado hujakua. Wangapi wananielewa? Kwa hiyo Mungu inawezekana akawa na promise nyingi, lakini akicheki immaturity ulionayo, hawezi akakuamini akupe ndoa. Hawezi akakuamini akupe ofisi kubwa. Kwa sababu ya immaturity. Haujui kutunza pesa. Akupe pesa za nini? Wakati pesa tu ulionayo haujui kumanage. Ukipata 50,000 umeshahamia Royo, unakula pale, unamaliza, unageuka, unarudi nyumbani hamna kitu. Unakodi pikipiki umebaki na 2,000. Utoto uko ndani yako. So ile sense of immaturity ndio ambayo inakuamulia kwamba siku zote kwenye maisha ubaki kawaida. Mrithi awapo mtoto ni kama mtumwa. Mtumwa mara zote hana pesa ya kumkidhi. Ana pesa ya kumtosha siku hiyo hiyo, analima kibarua, akilima kibarua anapata pesa ya kumtunza siku hiyo. Kesho anasubiri tena akatafute nini? Kibarua. Yaani hili ni jambo baya kwenye maisha. Baya kwenye maisha. Na ndio maana kuna viwango hauwezi ukaviona kwenye maisha yako kwa sababu ya immaturity. Immaturity. Mungu nitumie, Mungu nitumie. Kuna pride iko ndani yako. Una kiburi kiko ndani. Mungu akicheki anaona no, siwezi nikakutumia na hichi kiburi. Siwezi nikaenda na wewe na hichi kiburi. So lazima kuna vitu uanze kubadilika, uanze kuviondoa vitu vya utoto ili uweze kumiliki vitu vikubwa. Maandiko yanasema bali yu chini ya mawakili na watunzaji hata wakati ulioamriwa na nani? So in case ukamachua ndani ya miaka miwili ukakua, utakuta ghafla utajiri usio wa kawaida huko upande wako. Unasema haya mambo nilikuwa siyaoni kwenye maisha yangu, lakini naanza kuyaona sasa kwa sababu ya maturity. Kwa hiyo wakati ulioamriwa ni upi? Ni wakati amemachua. Kwenye mambo ya kiroho unasubiriwa muda ambao wewe utakuwa umekua rohoni ili Mungu aweze kuachilia baadhi ya vitu kwenye maisha yako. So God will wait you. Atakusubiria mpaka ule wakati ambao anaona now my son amekuwa, my daughter amekuwa. Nilitoa mfano hapo. Sasa hivi siwezi nikachukua milioni 1 nikampa Precious. Kaambia Precious, mwanangu nakupenda, chukua milioni 1. No, siwezi nikampa. Naweza nikachukua hiyo milioni 1 nikamwambia hii milioni 1 nampa Pastor Monica. Pastor Monica, mtunzie Precious. Atakapokuwa amekuwa kuwa, hii milioni 1 yake utampa. Siku namsikia Precious anasema natamani kufanya biashara. Unagundua saizi amekuwa. Siku zote alikuwa anawaza ni kale vitumbua, ni mtoto. Akipata hela ni kale vitumbua. Akipata hela nikanunue ubuyu. Unajua huyu ni mtoto. Kuna pesa Mungu anakupa, akikupa unawaza kuhonga.
Mungu anajua wewe ni mtoto. Kwa sababu kila pesa unayoipata unahonga. We pesa ukipata unaenda kwenye party. So Mungu anajua hili ni litoto hili. Nikilipa millions of money litaharibu hili. Cha kufanya ni nini? Ni kuliacha kwenye hizi level za 50,000. Kwa sababu akili zake zote zipo kwenye nini? 50,000. So kwa sababu Mungu anakupenda, anakuacha kwenye hiyo level. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa? So Mungu anakucheki kwenye rohoni, umekuwa kiwango gani? Anamwangalia pale Precious akikua, anasema sasa hivi nataka nianze kufanya biashara ya mitumba. Anaichukua 500,000, anasema kuna 500,000 yako iko hapa, chukua. Amefanya mambo yameenda, anamwambia nakuongezea 500,000 hii hapa, jumla milioni. Biashara yake inaenda. Kesho kutwa baba ameona anaendelea vizuri, anasema okay, kwenye account nilimwekea milioni 50, itoe milioni 50. Kwa sababu ameendelea kufanya nini? Kukua. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kuna walokole hata wako ofisini pamoja na kwamba wamesoma ila hawajakua. Nitakuonesha maeneo ambayo Mungu anakutazamia ukue. Kwa sababu usipokuwa hauwezi ukawa established kwenye eneo lolote. Mungu ni established kwenye siasa. Kuna kiroho unachotakiwa kuingia nacho kwenye siasa. Ngoja nikuelekeze ukweli. Kuna kiroho cha kuwepo kwenye siasa. Hiki ni kiroho tofauti kabisa. Samueli na Daudi walikuwa ni tofauti. Viroho vyao vilikuwa tofauti. Kiroho cha Daudi ni kiroho cha kifalme. Yuko pale kama mfalme, kazi yake yeye ni kuhakikisha nchi inaenda. Na yeye anaweza akaua. Ila Samueli kuua, yani amefanya kazi sana. Sio assignment yake sio hiyo. Kwa hiyo kuna pattern ya kiroho ambayo inaamua maisha ya Samueli, na kuna pattern ya kiroho inayoamua maisha ya nani? Kwa hiyo we kwenye eneo lako la siasa, Mungu kuna namna atatarajia ugrow. Kwenye eneo lako la biashara, Mungu ataamua kuna namna, kuna pattern atataka uwe nayo. Kwenye eneo lako la huduma kuna pattern ambayo Mungu anataka uwe nayo. Na ndio maana mafundisho ya wanasiasa ni tofauti na mafundisho ya wachungaji. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Tunavyo train wachungaji ni different na tunavyo train mfanyabiashara. Huyu anataka kuwa prophet, huyu anataka kuwa mfanyabiashara, huyu anataka kuwa, so training zao ni tofauti. Anaamka saa 11 hadi saa 12 kwenye maombi, saa 12 ameenda kwenye biashara. Prophet ameamka saa 9 usiku anaomba mpaka saa 11, saa 11 amechukua vitu vyake ameenda kwenye biashara. Unaona tofauti ile? So utakuta pattern zao za kiroho zinatofautiana kabisa. Kwa hiyo maturity zao zitatofautiana kwenye maeneo na maeneo. Utatakiwa umjue Mungu fika kwenye eneo lako la biashara anataka nini. Kwenye biashara amezungumza nini? Kwenye huduma amezungumza nini? Kwenye ndoa amezungumza nini? Sema amen kama umenielewa ninachoongea. Sema amen kama unanielewa. Kwa hiyo kama hautamachua kwenye hilo eneo ambalo Mungu amekuweka, maana yake Mungu atashindwa kukutrust na baadhi ya vitu, kwa sababu atakupima, anaona kama mtoto. Ukisoma hilo neno bali yu chini ya wawakili na watunzaji, kwenye Kiingereza anatumia maneno kadhaa. La kwanza ni teacher. Anasema atawekwa chini ya walimu, teachers stroke mentors. Atawekwa chini ya nani? Ya teachers or tutors, mentors. Kwa sababu gani? Kitu ambacho kinatakiwa kuguswa ni nini? Ni akili. Kwa sababu huyu ni mtoto. Kitu ambacho kinatakiwa kugeuzwa ni nini? Ni akili. Kwa hiyo transformation hii anawekwa chini ya walimu. Kwa hiyo kazi ya walimu, hivi ulivyokaa hivi, kazi yetu kubwa ni kuhakikisha akili yako inakuwa, brain yako inakuwa. Kwenye eneo lako la biashara unakuwa, kwenye eneo la huduma unakuwa, kwenye academics unakuwa, kwenye politics unakuwa. Unawekwa chini ya walimu ambao watakufunza. Tofauti ya Sauli na Daudi, Daudi alikuwa mara zote anampenda Samueli na alikuwa hata akipata matatizo anakimbilia kwa Samueli. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kwa sababu Samueli alikuwa ndio mentor wa Daudi.
Who is your mentor in the process of spiritual growth? Who is your mentor? Nani ambaye unamsikiliza? Yule ambaye unamsikiliza anaamua shape ya kiroho chako, namna unavyokuwa kiroho. Unanielewa ninachoongea? Mafundisho anayokupa na neno analoliachia kwako ndilo ambalo lina build up your spirit. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Kwa hiyo tunapozungumzia au chini ya waangalizi, waangalizi ni walimu, walimu au mentors. Mrithi awapo mtoto ni kama mtumwa. Sasa ili atoke kwenye utumwa, Mungu anamchukua anamweka chini ya walimu kuutoa utoto. Kwa hiyo unaweza ukawa na miaka 30 lakini una utoto ndani yako. Unaweza ukawa na miaka 40 lakini una utoto ndani yako. Kazi ya pasta ni kuhakikisha utoto unatoka ndani yako. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Acha kulazimishia mambo usiyoyaweza kwa kigezo cha umri. Mi unajua ni mkubwa, mi ni mkubwa. Kama umri wako ni mkubwa lakini una akili za kitoto, utakuwa na matokeo ya kitoto na umri wako ni mkubwa. Cha kubadilisha ni akili, ufahamu. So Mungu atakachokigusa cha kwanza ni akili yako. Atagusa kwa namna gani? Atakuweka chini ya walimu. Na ndio maana hakunaga mtu anayekuwa kiroho bila walimu. Sema amen kama unanielewa. So Mungu akitaka ukue, anakuweka chini ya nani? Chini ya walimu. Kazi ya walimu ni kukusaidia kumachua in the things of God. Naomba simu yangu. Anakusaidia kukua katika mambo ya kiroho. Sema amen. Naomba tuangalie kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 13. Tutaanzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3. Alafu then tutaluka, tutaenda mstari wa 11. Naomba tuende pale. Wakorinto wa pili. Si nimesema wa pili? Wakorinto wa kwanza 13. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. All right. Wakorinto wa kwanza sura ya 3. Wakorinto wa kwanza sura, yes. Asante. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama watu wenye tabia ya nini? Ya rohoni. Na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika nini? Kama watoto wachanga katika nini? Katika Kristo. So katika Kristo kuna watu ambao ni watoto wachanga. Ni kweli ni mbaba ila ni mtoto. Ni kweli ni mama una miaka 40 ila ni mtoto. Mtoto mchanga ni mtu ambaye amezaliwa sasa rohoni. Mtu ambaye bado hajakua kwenye mambo ya roho. Huyo ni nani? Ni mtoto mchanga. Angalia aina ya chakula ambacho hao watoto wanapewa. Anasema hivi, naliwanywesha maziwa, sikuwalisha nini? Chakula. Kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza, naam hata sasa hamkiwezi. Mstari wa 3. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini, yani bado watoto. Maana ikiwa kwenu kuna usuda, kuna fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu, amwenendi kwa jinsi ya kimungu, kwa jinsi ya kiroho. Umenielewa? Maana yake hata biashara yako namna ya kuiendea ya kwanza ni namna ya kiroho. Tutajua we kwamba ni mtoto rohoni kwa namna unavyoiendeaga biashara yako. Wangapi wamenielewa ninachoongea? Namna gani unaiendeaga huduma yako? Namna gani unaiendeaga ndoa yako? Namna gani unaendeaga ofisi yako? Unaiendea kwa namna gani? Unaiendea kibinadamu.
Na kwa sababu unaiendea kibinadamu, wewe bado ni mtoto rohoni. Kuna vita ukienda kupigana kwa namna ya kibinadamu, stroke utoto, haushindi. Pale ambapo mume wako amekukorofisha alafu unaanza kujibu, wewe ni mtoto. Umeelewa ninachoongea? Pale ambapo biashara yako imeenda tofauti, biashara yangu yani haisielewi, yani naacha, wewe ni mtoto. Wangapi wananielewa ninachoongea? Watu wa rohoni wanaendaje? Ofisini wamepewa barua na kuachisha kazi. Anaichukua ile barua, anaenda nayo magotini. Anasema, Baba, katika jina la Yesu, hii barua iwe na mambo mawili. Cha kwanza, kuwe na promotion ndani yake. Pamoja na kwamba nimefukuzwa kazi, wakakose mtu wa kufiti nafasi yangu. Hilo la kwanza. Maana yake wakikosa lazima wakurudishe tena kwa heshima. Wangapi wananielewa ninachoongea? Namba mbili, inawezekana nimepewa hii barua, Mungu nipe kilicho bora kuliko hiki. Watu machuadi wako hivyo. Watu machuadi hawalilii. Amepewa barua ya kuacha kazi. Oh, wewe, mimi nakwambia mambo haya, nakwambia hawakuona nafasi yangu, hawakuona umuhimu wangu, hawakuona hiki, na ndio maana kuna watu wananichukia. Hapana. Ungekuwa na nguvu rohoni ungeshinda. Umenielewa? So kuna mambo unadili kwa namna ya mwilini, ndio maana utoboi kwenye maisha. Sasa Mungu akitaka akuestablish kwenye eneo lolote, akupe neema kwenye eneo lolote, atasubiri ukue, uache kwenye, utoke kwenye zile tabia za mwilini, tabia za utoto. Wangapi wananielewa ninachoongea? Tabia za utoto ndiyo limit ya Mungu kufanya kazi kwako. Mungu hawezi akakutokea kwenye biashara ukiwa na tabia za kitoto. Unaifanya biashara, biashara ile sio ya mwilini. Uko sokoni, ile kazi unayofanya sokoni, ofisini, ile sio ya mwilini. Jifunze kwanza kuiendea kiroho. Na ndio maana pale anasema, amesemaje pale? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu. The way unavyoenda kwenye biashara yako ni kwa jinsi ya kibinadamu. Unafikiri kwa sababu una akili utapata kazi. Unafikiri kwa sababu una GPA kubwa utapata kazi nzuri. No. Unaenda kwa jinsi ya kibinadamu. Those are ni qualifications, but ni human qualifications. Mwisho wa siku hizo qualifications zinakwama mahali. Hizo qualifications hazikupeleki kokote. So utakuta Mungu kuna mahali anataka kuingize, anakubadilisha kwanza tabia zako, anakutoa kwenye tabia za kitoto, anakuingiza kwenye tabia za kiroho. Ukishaanza kuingia kwenye tabia za kiroho, hata kwenye uchumi Mungu anakuhamisha. Kwa sababu wewe unaenda kwenye uchumi, unafikiri uchumi ni kitu cha mwilini. Paulo anamwambia Gayo, mpenzi Gayo, nataka ufanikiwe na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. So Paulo anajua kwamba mafanikio ya afya yanaamuliwa na mafanikio ya roho. Mafanikio ya biashara yanaamuliwa na mafanikio ya roho. Mafanikio ya ndoa yanaamuliwa na mafanikio. Ndoa yoyote yenye afya ni matokeo ya afya ya kiroho. Na ndio maana wanandoa ambao hawajakuwa kiroho, kila siku utatatua matatizo. Ndio yale unayaona pale. Kwenu kuna fitina, kwenu kuna usuda, kwenu kuna masengenyo, kwenu kuna hasira. Kwa sababu gani? Mna tabia za kitoto za mwilini. So ndoa yoyote ambayo ina tabia za mwilini, hiyo ndoa muda wote inaweza ikafa. Kwa nini nakufa? Kwa sababu kuna tabia zina manifest ambazo ni za kitoto. Na ndio maana wanandoa waliofanikiwa ni wanandoa ambao wamejifunza kukaa kwenye neno la Mungu. Wametoka kwenye tabia za utoto. They focus on the world. Kuna watu wanasemaga ndoa ni magombano, ndoa ni ugomvi. Yaani at least mgombane kidogo, mnavumiliana, mnaachana, unarudi nyumbani, lakini tena unajikaza, unasema ndoa ni kuvumilia, unarudi. Ndoa sio kujikaza na kuvumilia. Ndoa ni kushinda kila siku. Kwa nini tunashinda? Kwa sababu tumemachua in the things of God. Kuna watu wanasemaga wanajua hii ndoa yao ni changa. Sijui ndoa yao changa maana yake nini. Sisi inawezekana mapenzi yetu ni machanga, mapenzi machanga matamu, na mapenzi yetu yatakuwa machanga miaka 70. Sema amen. Sema amen hata kama sio ndoa yako. Acha wivu, sema amen. Sikiliza.
Mtu yoyote ambaye amekaa kwenye neno la Mungu atashinda, atakuwa bora, kwa sababu sio mtoto. Mtoto anaendeshwa na mihemko. Amemwona tu mume wake amesalimiana na dada fulani, amecheka. Kwa nini ulicheka naye? Alafu alicheka akagonga na wewe. Wewe kwa nini ulicheka naye? Zile ni tabia za nini? Za mwilini. Ngapi ananielewa? So lazima kwanza ucultivate tabia za rohoni, na unatengeneza tabia za rohoni kwa namna unavyokuwa kiroho. Paulo anazungumza, anawaambia Wakorintho, sikiliza, nilipokuja kwenu sikuzungumza na ninyi kama watu wa nini? Wa rohoni, wala sikuwapa ninyi vitu vigumu. Kuna wakati Mungu akiangalia hawezi akakupa vitu vigumu kwa sababu ya utoto ulionao. Hawezi akakuamini na position kubwa kwenye taifa kwa sababu ya utoto ulionao. Chochote wewe ukikiona unalopoka, umbea umezidi, unaongea mno. So kuna level Mungu hawezi akakuamini kwa sababu you talk too much. You talk too much. Una mdomo, una kifirimbi. Yaani muda wote pyepyepye. Muda wote pyepyepye. So Mungu akiangalia nikimweka huyu kwenye position hii, si atatoboa siri za watu. Leo hii nikimfanya kuwa mama mchungaji mkubwa, aolewe na mtumishi mkubwa wa Mungu. Si, ndio kuna mtu anasema, yani mimi natamani ndoa ya mtumishi fulani, ile ndoa yani inavutia. Jamani, natoa sadaka yangu na mimi niwe na ndoa kama hiyo. Sikiliza, ukiona ndoa ya mtumishi yule unayemwita mkubwa, Mungu amemwamini huyo mwanamke kwa sababu amemachua. Kwa hiyo cha kwanza ambacho utatakiwa kukifanya wewe ni kukua kwanza rohoni. Wekeza rohoni kwanza, anza kukua. Unapokuwa, na wewe mtumishi mmoja mkubwa atakuona. Na watumishi wengine wa Mungu wakubwa hata hawaonekani kama wakubwa. Wakija unakuta wakati huo hawana hela. Na wewe unapimwa sasa kama kweli wewe ni mtu wa rohoni. Wakija hata hawapendezi, hata hawana shape, hata hawavutii. Ukiwaangalia hivi kama macho yako hivi yako hivi. Ukiangalia hivi kama akiongea kama mate anatokaga hivi akiwa anahubiri. Ndio yule jamaa nitakuwa nampiga busu. Yule jamaa kama anafoka sana. So Mungu atabidi akushughulikie kwanza kwenye tabia za nini? Za mwilini. Kwa wewe utatakiwa kumachua ili uweze kufika level ya huyu. Njoo. Simama njoo. Hivi kumbe nawe ni mrefu. Nilikuwa sijui bwana. Umependeza. You look wow. Mpige Yesu makofi kwa ajili ya Collins. Yeah, vijana wangu wako smart. Yeah. Weka tai next time. Weka tai. Weka tai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. For instance, huyu akiwa ni mume. Kwanza humu ndani kuna watumishi wa Mungu warefu. Amen. Sawa. Njoo Eliud. Na namtafuta mtu mrefu angalau at least atakayenitia moyo. Dada mmoja ambaye ni mrefu kwenda chini naomba aje mara moja. Chap, kimbia, jitolee. Njoo, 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 fanya haraka. God bless you, God bless you. Wow. Mpigie Yesu makofi kwa ajili ya binti yangu mzuri. Wow, that's good. Nyie ondokeni. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akitaka kumpa dada Tula, akitaka kumpa dada Tula mume ambaye ni spiritual giant Ron. Spiritual giant Ron yuko hapa. Very smart man. Mtu ambaye ana ndimi za moto. Amen. Mchungaji wa kimataifa. Dogo ashaanza kwenda Kenya hapo, kwa hiyo mwanzo mzuri. Amen. Akitaka ampe mume mzuri, Mungu ataanza kumpruni kwanza Tula. Amen. Wangapi wananielewa ninachoongea? Kama Tula alikuwa na tabia fulani ambayo ilikuwa sio, Mungu anamwambia acha. Hiki hapa acha. Anamtoa kwenye tabia za mwilini, anamweka kwenye tabia ambazo zitamfit kuwa mume wa spiritual giant moja ambalo ni mwanaume, kuwa mke wa. Amen. Kwa Kwa hiyo anamtengeneza kuwa spiritual giant kama alivyo huyu mwanaume. Hajawahi kukutana naye, lakini Mungu anamtengeneza. Kwa hiyo anapomtengeneza huyu